Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa makundi mbalimbali nchini kuendelea kusisitiza amani iliyopo.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati wa swala ya Eid el-Hajj iliyofanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Waumini wa dini ya Kiislamu wa wilaya Temeke mkoani Dar es Salaam na maeneo ya jirani wameshiriki katika swala ya Eid el-Haji katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Miongoni mwa waumini wa dini ya Kiislamu walioshiriki swala hii ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Waislamu wote, mashehe, wanataaluma wote na kila Muislamu popote alipo, tunalo jukumu kubwa sana la kuendelea kusisitiza uwepo wa amani na utulivu kwenye nchi yetu. Jambo hili ni muhimu na litaendelea kutulinda na kumfanya kila Mtanzania kufanya majukumu yake akiwa na uhakika kwamba ataamka asubuhi, atarudi nyumbani, atakuta familia yake wote wakiwa salama.
Na kisha akatoa wito kwa Watanzania kuwasaidia watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea hivi karibuni mkoani Kagera.
Jana alitoa wito kwa Watanzania wote kutambua tatizo lile la ghafla na watu wamepoteza nyumba. Yeyote mwenye chochote tuungane nao kuweza kuwasaidia, kuwawezesha kuwapa uwezo wa jambo hili ili waweze kupata mahali pao pa kuishi kila siku.
Akiongoza swala ya Eid el-Haji, Sheikh Nurudini Kishke wa msikiti wa vetenari uliopo wilayani Temeke ametoa wito kwa mamlaka husika kuzuia mauaji yanayofanywa kwa askari katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu kuwa nchi ya amani na utulivu. Matukio yote haya kikatili yanayotokea tunamwomba Allah ayadhibiti. Viumbe wake hawa waliokosa roho ya huruma, waliobadilika kutoka katika utu na kuwa kama wanyama, kiasi ambacho leo hamu yao ni kuwamaliza wanadamu wenzao. Allah awaongoze.
Waumini wa dini ya Kiislamu wanasherehekea sikukuu ya Eid el-Haji ambayo husherekewa baada ya kumalizika kwa ibada ya Hija huko Maka nchini Saudi Arabia. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.